Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama bado? Ni leo ama si leo? Ni sasa ama si sasa? Sasa wacha niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyeri. Mimi nimefika hapa jana, si ndio? Na mimi nimekuja hapa katika ziara ya mambo ya maendeleo ya Nyeri County. Leo asubuhi nilikuwa na kazi kubwa hapa Nyeri kwa sababu ya vijana wa Kenya. Tulisema ya kwamba vijana wa Kenya lazima wawe katikati ya mipango ya serikali ya Kenya. Neguo, mnanielewa? Na sababu hiyo tuko na mipango mara tano ya vijana wa Kenya. Ya kwanza tumepanga mambo ya affordable housing, vijana nusu milioni wanafanya kazi kwa affordable housing. Ya pili tumepanga kazi ya export of labor, vijana nusu milioni wanafanya kazi nje ya Kenya, Marekani, Ufaransa, Ujerumani, UAE, kule Saudia, half a million young people in the last 3 years wanafanya kazi huko. Ya tatu tumekubaliana ya kwamba vijana watafanya kazi ile inaitwa digital jobs. Mimi nikiongea na nyinyi kule kwenye BPO ama business process outsourcing, maneno ya Jitume Center, maneno ya ICT hubs, zaidi ya vijana 300,000 wanafanya kazi mitandaoni. Na leo asubuhi nimekuja hapa Nyeri kwa sababu tumesema wale ambao hawajapata nafasi ya kufanya kazi pia waweze kufanya biashara. Neguo, si tulikubaliana kazi ni kazi? Si tulikubaliana kazi ni kazi? So leo asubuhi hapa Nyeri tumepatiana pesa kwa vijana 7,000. Tumepatiana pesa shilingi milioni 260, 260 million. Neguo, mwenyewe mnanielewa? Leo asubuhi we have given out the first 140 million shillings, another 140 million shillings itakuja kwa vijana wa Nyeri, kwa vijana wa Kirinyaga, kwa vijana wa Nyandarua na kwa vijana wa Murang'a. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo pesa tumesema kila kijana apatiwe shilingi 50,000, aende aamuzi ya biashara yake, kama anafanya saloon, kama anafanya kinyozi, kama anafanya kwa kiosk, kama ni mtu wa kufuga kuku, kama ni mtu wa kufanya biashara yoyote, kila mtu ajiinue, kwa sababu tunataka kushughulikia vijana wa Kenya. Na mimi nataka niwaeleze, tutawafikia vijana 100,000 kabla ya mwisho wa mwezi huu. Nilianza hiyo kazi kule Kakamega, nikakuja Eldoret, juzi nilikuwa Nakuru, leo niko Nyeri, kesho kutwa nitakuwa kule Machakos, nitaenda Meru, nitaenda Nairobi, nitaenda Coast, nitaenda Nyanza, mpaka tufikishe vijana 100,000, 100 young people, 100,000 young people watapata kila mmoja wao shilingi 50,000. Yaani tutapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana waweze kuamsha biashara yao. Nyeri hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Alafu nyinyi mnajuaje, mnajua namna gani? Ati kuna mjamaa anasema shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Huyo mtu ni wazimu, si wazimu? Wewe muungwana, kama wewe unafikiri shilingi 50,000 ni pesa kidogo, ni pesa kidogo kwako na watoto wako, kwa sababu wewe ni tajiri. Mtu wa hapa Nyeri, mtu ya Eldoret, Kisumu, wapi, hawa vijana wakipata 50,000 wataamusha biashara yao. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niulize huyo jamaa wa 40 years. Wewe umekuwa uongozini 40 years, unatuambia 50,000 ni pesa kidogo. Kwa hiyo 40 years umepatiana shilingi elfu ngapi kwa vijana ngapi wa Kenya? Ametoa pesa yoyote hapa Nyeri? Ametoa chochote hapa Nyeri? Sasa nyinyi ndio mimi niliwaambia kuna watu wengine hawana akili.
Na nikisema hawana akili wanasema mimi nawadharau. Sasa wewe kama unasema 50,000 ni pesa kidogo, wewe uko na akili gani? Ako na akili kweli hao watu wako na akili? Sijui kama tunaelewana jameni. Nyeri tunaelewana? Leo pia nimefika hapa Nyeri kwa sababu nilikubaliana na nyinyi ya kwamba tutakuwa na program ya affordable housing. Kwa hiyo program ya affordable housing hapa Nyeri, na mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa Nyeri tumewapatia shilingi bilioni 21 ya Nyeri County. Hapa tunajenga nyumba 8,000. Hapa tunajenga soko 15. Hapa Nyeri tunajenga hostels ya vijana 7,200. Na hiyo kazi yote imeanza. Blue Valley saa hii manyumba imefika almost 60%. Mimi naenda kuanzisha affordable housing ya Karatina leo. Mimi naenda kufungua soko mpya ambayo iko tayari. Tulitumia shilingi milioni 70, iko tayari hapa Karatina. Mimi naenda kufungua leo. Kuna soko ingine 15 ambayo tunajenga hapa Nyeri, kwa sababu tulimwambia mama mboga atafanya kazi mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi na kuna hygiene. Nyinyi mnanielewa wangwana wa Nyeri? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tunaelewana? Hiyo kazi mimi naenda kusukuma, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyeri hapa, barabara zenu za Nyeri County, mimi nilianza hii barabara, Uhuru aliniwachia hii barabara ikiwa kule Makutano, si ni kweli? Si ilikuwa imepita daraja kule Makutano? Mimi nikatoa hii barabara kule Makutano, ndio hii imefika hapa Maroa. Na sio hii barabara peke yake, niko barabara zingine 8 ambayo inaendelea hapa Nyeri County. Kwa budget yetu ya mwaka huu tuko na bilioni 4 ya Nyeri County ya kusukuma barabara zenu. Nyinyi mnanielewa? Ile barabara kubwa ya Mau Mau ambayo inaunganisha kule Othaya, inaunganisha Tetu na inaunganisha Kieni, kilomita 100 iko 65% complete, na mimi nataka niwahakikishie tumeweka pesa ya Mau Mau Roads shilingi bilioni 2, na hizo Mau Mau Roads zote tutakamilisha kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tuhakikisha kwamba hapa kunatembea mambo mazuri. Nyeri hoye! Karatina hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaeleza vile vile ya kwamba tutabadilisha mpango na mfumo wa mambo ya afya. Pale nyuma NHIF ilikuwa ni ya watu wako na kazi, watu wako na pesa, watu wako na uwezo. Mimi nikasema ya kwamba sio wananchi wote wako na kazi, sio wananchi wote wako na uwezo. Hata mwananchi ambaye hana chochote anakuwa mgonjwa na inafaa ashughulikiwe na serikali ya Kenya. Leo tumesema mpango wa SHA ya Universal Health Coverage, hakuna Mkenya ambaye hatapata nafasi ya kujisajili. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Nyeri. Hapa Nyeri ndio kaunti namba 5 Kenya mzima kwa wale wamejisajili kwa SHA. 64%, 460,000 people wa Nyeri County wamejisajili kwa SHA. Mjipigie makofi nyinyi watu wa Nyeri, nyinyi ni wanoma sana, mko mbele. Nyeri hoye! Nyeri hoye! Na nimesema, na nataka mnisikize kwa makini. Nimesema mwananchi yeyote, wewe uende hospitali, uende hospitali ya county, uende hospitali ya national, uende hospitali ya mission, uende hospitali ya private, bora umejiandikisha kwa SHA, wewe utatibiwa, utaona daktari, utapatiwa dawa, utadungwa sindano na utaenda nyumbani bila ya kuitishwa pesa yeyote. Neguo. Na mtu akijaribu kukuitisha pesa na wewe umejiandikisha kwa SHA, piga ripoti kwa polisi na uambie, mimi nilikuwa mwenyewe nikisikia rais akisema hii maneno inalipwa na serikali ya Kenya kupitia kwa mpango wa SHA. Neguo. Na tunaiguithania. Tunaelewana kabisa. Sasa watu wa Nyeri, pia tulikubaliana na nyinyi nipange mambo ya kilimo, si ndio? Kilimo ilikuwa na matatizo mengi. Bei ya mbolea ilikuwa 6,000, 7,000. Sasa tumeteremsha Na huyu Mheshimiwa Mutahi Kagwe amenisaidia kama waziri wa kilimo. Sasa bei ya mbolea imekuja chini. Wale wakora walikuwa wanatusumbua kwa kahawa tumewafukuza. Wale cartel na brokers na wale wengine wote matapeli tumewafukuza. Bei ya kahawa leo, miaka 2 iliyopita bei ya kahawa ilikuwa shilingi 70 kwa kilo moja. Leo bei ya kahawa ni shilingi 120, 130, 140, 150. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Kwa sababu tumefukuza wakora wote na tumeweka hiyo maneno mtaratara mzuri. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Na hiyo kazi yote tumefanya kwa sababu nyinyi mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya. And I made a commitment that we are going to transform this nation. Tunaelewana watu wa Nyeri? Tunaelewana? Vile vile mliniambia ya kwamba niende ninyoroshe maneno ya elimu. Elimu ilikuwa na shida ya CBC. Elimu ilikuwa na shida, walimu hawakuwa wanatosha. Elimu ilikuwa na shida, madarasa hailikuwa haitoshi. Mimi nasimama hapa Nyeri leo kuwaambia tumeajiri walimu 100,000. Hii mwezi peke yake ya Januari tumeajiri walimu 24,000. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka kila mtoto akienda shuleni akutane na walimu wa kuwafundisha. Tumenyorosha maneno ya CBC. Tumenyorosha maneno ya funding model. Sasa funding model inashughulikia watoto bila ubaguzi na kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Neguo kana tiguo? Si muliniambia ninyoroshe kilimo? Si nimenyorosha kilimo? Si niliwaambia nilainishe maneno ya elimu ya watoto wetu? Si tumewaajiri walimu 100,000? Si muliniambia nipange hii mabarabara? Hii barabara si ilikuwa huko Makutano? Imefika hapa Maroa haijafika? Imefika haijafika? Kuna kazi inaendelea ama hakuna kazi? Nasikia kuna wajamaa wengine wanazurura zurura hapa wanasema hakuna kazi inaendelea. Sijui wako na macho ama wanaangalia na miguu. Mnanielewa? Watu wa Nyeri mnanielewa? Nyinyi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee vitimbi? Tuendelee na kazi ama tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tujenge barabara hii na zile barabara zingine, tuunganishe stima, tupange elimu, tupange kilimo, tupange biashara, tupange ajira ya vijana. Mnasema kazi iendelee ama vitimbi ianze? Mnasema kazi iendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee, nione kazi iendelee. Si ndio? Na nyinyi watu wa Nyeri, mimi nataka niwaeleze. Unajua kuna majamaa wanashindana na mimi. Lakini nimewauliza hawa jamaa, nyinyi, mimi nimepanga mambo ya barabara, nimepanga mambo ya kilimo, nimepanga mambo ya matibabu, nimepanga mambo ya afya, nimepanga mambo ya affordable housing, nimepanga masoko, nimepanga hostels. Nyinyi mpango yenu ni gani? Ati wananiambia ati ajenda yao ni Kasongo, one term must go. Sasa nyinyi watu wa Nyeri, hata mkipima one term Kasongo must go, hiyo ni sera? Hiyo ni sera? Na mimi sisemi kwa kuwaonea, watakuja hapa, si watakuja hapa kuwatembelea, watawaambia tu hiyo maneno tatu, Kasongo one term must go, finish. Mambo ya barabara hawajui, mambo ya stima hawana habari, mambo ya kusomesha watoto wetu hawana mpango, mambo ya kuongea, mambo ya kupanga ajira ya vijana wetu they don't know. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Nyeri, si nyinyi ndio mnaamua kura ya MCA? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mjumbe? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya governor? Si nyinyi ndio mnachagua rais? Ni kweli ama si kweli? Huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya kabila ama kwa sababu ya kazi? Mtu anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi ama kwa sababu ya kazi? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa na ile kazi nimefanya. Kama ni ya barabara si nitawaonyesha? Kama ni ya kusomesha watoto nitawaonyesha? Kama ni ya matibabu nitawaonyesha? Si nyinyi mtaamua? Si kila mtu akuje na ajenda yake? Jameni, tuache fitina mingi.
Nyeri hoye! Nyeri hoye! Si kila mtu achaguliwe na ile kazi amefanya ama namna gani? Unajua kuna mjamaa mmoja nilimuuliza juzi, wewe ulikuwa hapa kiongozi miaka 50, hakuna shule umejenga, hakuna kanisa umejenga, hakuna barabara umejenga, hakuna stima umeunganisha, hata barabara ya kwenda yako kwako ni vumbi na matope. Akasema hapana, sio 50 years, ni 40 years. Sasa 40 na 50 iko tofauti? Si 40 na 50 iko tofauti? Iko. Huyo ni mtu ambaye yako na mpango ya kupeleka mahali watu mahali popote. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, si kila mtu achaguliwe na ile track record ako naye ama namna gani? Sasa huyo mjamaa wa 40 years amesema 50,000 ni kidogo. Sasa mimi nashangaa, these people wako na shida kubwa sana. Ati hawa ndio wanajaribu kushindana. Tuko pamoja? Nyeri tumekubaliana, tutatembea pamoja. Na mimi nataka niwaambie watu wa Nyeri, mimi nilikuja hapa sio jana, sio last year, sio miaka 5, sio miaka 10. Mimi nimekuwa nikikuja hii Nyeri miaka karibu 20. Mimi nilianza kuja hapa Nyeri nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Ni namna hiyo ama sivyo? Hapa nimejenga makanisa na nyinyi. Hapa tumejenga barabara na nyinyi. Hapa tumefanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Ati kuna mtu anaweza kusema atakuja kuharibu urafiki tumejenga kwa miaka 20, ati aharibu kwa mwaka moja? Hiyo inawezekana? Hiyo inawezekana? Urafiki tumejenga ama hatujajenga? Unajua kuna watu wanafikiri wanaweza kuja kunipigia kelele, oh, one term, Kasongo must go, ati mimi nitoke hapa. Aha, watafute mtu ya kutisha. Mimi niko hapa na siondoki. Tutakutana na nyinyi, tutaonana macho kwa macho, my friends. Hakuna hiyo story yenu. Ama namna gani watu wa Nyeri? Nyeri tunaelewana ama hatuelewani bwana? Tunaelewana ama hatuelewani? Hiyo urafiki tumejenga hapa, I am confident that we have a plan, we have a foundation ambayo itatusaidia kubadilisha Nyeri na kubadilisha Kenya. Watu wa Nyeri tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Nyeri hoye! Nyeri hoye! Karatina hoye! Mimi nataka niwahakikishie, mimi nitahakikisha ya kwamba tunaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma. Mimi nitahakikisha kwamba serikali tunaunda hapa mbele kwa mapenzi ya Mungu na kwa kura zenu ni serikali ya kuleta Wakenya pamoja, ndio tuweze kutembea pamoja, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Wale wanakubaliana na mimi umoja ni nguvu, nione kwa mkono. Harambee! Harambee! Hey, ati mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Na Karatina na Kenya? Ah, sasa kumbe maneno ndio hiyo. Wacha nimuite ndugu yangu, rafiki yangu anaitwa Profesa Kithure Kindiki na.
Nyeri oye! Marwa hoye! Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kufika hapa. Mimi hawa ni majirani wangu. Mimi natoka tu hapa mbele, na hii barabara ikisonga hivi inafika Nanyuki, ikitoka Nanyuki inateremka Meru. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Kwa hivyo Rais, tumefurahi kwa sababu umekuja hapa na umesikia rais wao wananchi wakuja, wacha kusumbua wananchi wakuja hapa rais, waone rais na waone fireman. Wale watu wako mbali wakuja karibu hapa waone rais na waone fireman. Ama namna gani jameni? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Naona mko rada kabisa, mnajua maneno ya fire mpaka mbwekse. Ni mbwekse kama mbwekse, ni mbwekse si mbwekse. Rais Ruto ni mbwekse si mbwekse? Rais Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya rais ya tutam, ya tutam, ya tutam, ya tutam. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Hii accountability unafanya ni accountability mzuri, kwa sababu wakati wa kampeni tulisema tutasaidia wakulima, mbolea iteremke, imeteremka. Tulisema tutasaidia wakulima, bei ya kahawa ipande, imepanda. Tulisema vile vile tutajenga barabara, barabara ndio hii. Tulisema vile vile ya kwamba tutajengea mama mboga masoko ya kufanya biashara, masoko inajengwa. Tulisema tutasaidia vijana wapate pesa kidogo ya kuwasaidia kufanya biashara. Leo Nyota Program imeweka pesa mfukoni wa vijana wa Nyeri County na kaunti ya Murang'a na kaunti zile zingine hapa jirani. Tumetoka Kaviroini Stadium Showground, mahali hiyo pesa imepatiwanwa na imewekwa directly kwa simu ya vijana wetu. Na kwa sababu sisi ni watu wa kusema na kutenda, ndio tunasema Rais Ruto aendelee. Rais Ruto aendelee, asiendelee? Rais Ruto ni fire, si fire? Njonia ina moko mara mara uga Rais Ruto ni fire. Asanteni sana, asante Rais.
Wacha nimuite waziri wangu Mutahi Kagwe aseme tu jambo. Salimia hawa wananchi wa Nyeri.
Andũ aitũ mũrĩega. Hata Kindiki ni fire, si fire? Na rais ni fire, si fire? Deputy President ametufunza ingine ya fire. E mwaki. Ati ni mwaki kana ti mwaki? Ni mwaki kana ti mwaki? Asante sana Your Excellency kwa sababu ya kuja hapa kwetu upande wa Nyeri sana kutusaidia na mambo ya mabarabara, kwa sababu Your Excellency, sana sana hiyo Mau Mau Roads umesema itasaidia wakulima hapa sana. Wengine wako huko wanakuza mboga, wengine wako na nyanya na haziendi kwa soko kwa sababu hakuna mabarabara. Lakini vile umetuongoza na vile umetuonyesha, mimi ile kazi umenipa Your Excellency ni kutengenezea hawa watu ukulima. Na hawa watu ni wakulima shupavu, Your Excellency. Hawa watu katika Kenya nzima, ile kahawa mzuri zaidi iko hapa katika Nyeri County. Hapa Nyeri County. Ile chai mzuri zaidi iko hapa Othaya na ingine hapa Mathira. Kwa hivyo Your Excellency, sisi tuko tayari kufanya kazi na wewe, si tuko tayari kufuata uongozi wako ndio tufaidike vile tunaona tunafaidika hata saa hii. Your Excellency, hapa ujue hapa ni kwako, Nyeri ni kwako. Hapa uje mara mingi, utembee leo na kesho na kesho kutwa. Nĩ mwetĩkĩra andũ aitũ? Nĩ mwauga ũguo nĩguo kwagĩrĩire? Acerage o mũthenya o mũthenya. Nĩ mwetĩkĩra? Muoniei na njara, muoniei, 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 muoniei. Asanteni sana.
Niko na gavana wetu Mheshimiwa Mutahi Kahiga atusalimie, gavana wetu wa Nyeri County.
Asante sana Mheshimiwa Rais, na pia fire si fire. Andũ aitũ mũrĩega, andũ a Mathĩra mũrĩ oho, maũndũ nĩ mega, twĩna round ĩretwo ndũĩ interchange njega. Your Excellency, mimi yangu ni kukukaribisha hapa Nyeri na kukuambia karibu. Sasa hapa huko ndio Marwa, the junction between kwenda Mathira kwenda Nyeri town, na hiyo ndio njia ya kwenda Isiolo. Mimi nina ombi moja, Your Excellency. Hii barabara baada ya interchange kuisha, tusipoelekea Nyeri town, hiyo mambo ya Nyeri town imeisha. Kwa hivyo tunaomba hiyo iwekwe kwa budget. Niguo kana tiguo? Your Excellency, iende imepanda kabisa mpaka imefika kule. Unajua tuko na Nyaribo Airfield kwa kina Karo. Sasa watu wakitaka kutoka Nairobi wengine wanalandi hapo, itakuwa mzuri. So wakati unapanga panga hii maneno, si utajipanga? Utajipanga? Hau githĩ ti hega? Hau nĩ hega? Nĩ mũkwenda rais okage rĩngĩ na rĩngĩ? No ndĩramũria atĩrĩrĩ andũ aitũ, no mũke kũmũthekia mũcoke mũmũhenie? Ta njĩrai, mũraria kuma ngoro-inĩ? Mwĩ serious? Ũyũ mũrauga nĩ kĩ? Ĩ ũyũ mũrauga nĩ kĩ?
Acha huyo ti two term, ni four term.
Tinga ambaye ni seneta wetu aseme jambo.
He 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 he. Andũ a Nyĩrĩ nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo kuona njamba ĩno na ĩno ĩngĩ haha. Sisi, Your Excellency, tumekata kauli, tumeongea na hawa wangwana na tumesema hivi, tũgũikara thirikari-inĩ nĩgetha tuone maendeleo. Nĩguo twaiga, nĩguo twaiga. Jambo la pili, Your Excellency, nimewaeleza sisi viongozi wa Nyeri tumekaa na wewe na tukasema kutoka hapa interchange hii barabara itaenda Nyeri mpaka Muiga itokee Shaka. Nĩguo twaiga, nĩguo twaiga. Wa mũico nĩ mũĩ president nĩ mũrata witũ na nĩkĩo tũraugire tũkũmũhe tu tu tu. Ni fire si fire, ni fire si fire, noma si noma. Asanteni sana.
Mashinani atusalimie dakika.
Andũ a Mathĩra mũrĩega? Ngai mũrĩ o kuo? Koguo nĩ kũhenio tũrahenio atĩ nĩ mũrahũra William Ruto. Ithuĩ tũkinyĩtie ũrimũ hau atĩ tuchague serikali alafu tutoke kwa serikali. Tunakaa hapo ndani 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 kabisa. Ĩtiguo? Thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria na tũrĩ o kuo. Ũyũ nĩwe president ũrĩa twathurire. Ebu munionyeshe miaka 10 bila break. Na deputy president wetu, fire si fire, noma si noma. Amwa Ngai amũrathime.
Tuko na mbunge wetu hapa Bwana Eric Wamumbi. Wapi mbunge Wamumbi?
Watu wa Marwa hoye! Marwa hoye! Nĩguo mumerire nĩ kwenda njamba ĩno ĩno ĩraka bara, ĩgaka manyũmba, ĩgaka thoko, ĩgathomithia ciana. Ĩno mũrauga ĩthiĩ na mbere na wĩra. Mnasema rais aendelee kazi mbele, aendeleshe kazi ya Kenya. Sisi rais, watu wa Nyeri tumeamua, kwa sababu ile kazi unatufanyia tumeiona kwa macho. Sisi tumeamua tutakwama na wewe, uendelee kujenga barabara, uendelee kuweka stima, uendelee kuweka maji, uendelee kusomesha watoto na uendelee kujengea mama mboga soko ili wauzie vitu vyao kwa soko ambayo ni mzuri. Na ya mwisho, Your Excellency, sisi kama vijana tumefurahi sana na wewe kwa sababu ulituambia utatutengenezea kazi. Umetengenezea kazi vijana kupitia affordable housing. Tuko na vijana wengi wanafanya kazi mahali ambayo affordable house inajengwa. Umetutengenezea kazi kupitia mpango wa Nyota. Leo umewekea vijana 50,000. Kila kijana amepata 50,000 ya kufanya biashara, Your Excellency. Your Excellency, umetutengenezea vijana kazi kupitia mpango wa kazi majuu. Tuko na vijana more than 200,000 ambao wameenda majuu kufanya kazi, waweze kujidumu kimaisha. Sisi kama watu wa Nyeri tumetangaza, tumeamua, tumekuhakikishia tutatembea na wewe safari ili huyo jamaa wa miaka 40 aende akiendanga, tusimame na wewe tuseme ni two term. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuko na wabunge wengine wengi. Niko na GK Kariuki kutoka Ndia, mpigeni makofi. Othaya, mpigeni makofi. Niko na Mathenge DMM kutoka Nyeri, mpigeni makofi. Haya, DMM anasema iko watu yake ya Nyeri town hapo.
Watu wa Marwa hoye! Mumefurahia leo rais amekuja hapa kwetu. Rais, sisi tunakushukuru. Hapa tuko na shule inaitwa Morogoro Girls. Ulitujengea dormitory ya 300 bed capacity, imekamilika. Ukuje ufungue next time ukikuja. Jambo la pili, tumeshikana hapa na watu wa hii Marwa Coffee Factory na tumekubaliana na CS Mutahi Kagwe ya kwamba tunahitaji seedlings kupanda eka 10, Ndio hiyo factory ijisimamie. Ile 20% wanakata pale, unajua katika ile sheria hawa wajisimamie kutoka hapo. Asante sana Rais.
Niko na ndugu yangu Wainaina Cheni kutoka Kieni, mpigieni makofi. Niko na mama Sabina Chege. Huyo Sabina Chege awasalimie, salimia hawa, patia yeye mic. Wachana na hii.
Andũ a Marũa mũrĩega, ngeithiai okorwo mwĩ tutam gũkũ, nyoniai tutam, tutam, tutam. Nĩ mwendete president witũ, nĩ mwakena nĩ kuona barabara no ĩrathiĩ na mbere, nĩ mũrenda ũthii wa na mbere. Wangapi wanasema president wetu ni fire? Ni fire si fire? Noma si noma? Ũmũthĩ twauma kũrĩa kabirũ-inĩ na anake arĩa maaplaire Nyota nĩ mainũka na mbeca, na anake acio maraheo mũndũ 50,000 cia kwambĩrĩria wĩra wa kwĩrũgamĩrĩra. Ngwenda kũthaitha njamba citũ mũtikahenio, mwaigua hena nafasi ya thirikari ũ apply. Rĩu icio 50,000 ti cia gũcokia, maheo mũndũ arũgamĩrĩre. Hau nĩ hega kana ti hega? Hau nĩ hega. Maũndũ marĩa maroka ma affordable housing, thiĩi mũrie wĩra. Gũtirĩ thirikari ĩngĩ tũracaria nĩno na William Samoei. Mambo ni tu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Niko hapa na Kimani Ichung'wa ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Kikuyu, aseme tu jambo.
Athoniwa mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Niĩ nguga maũndũ merĩ. Twĩragwo Gĩkũyũ-inĩ ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na kĩ? Ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwa, ithe tiguo? Na niĩ tondũ ndĩ mũthoniwa wanyu ndingĩtĩkĩra tũre, kana tiguo? Tondũ ĩno thirikari ya mũthuri ũyũ wĩ haha, githĩ ndatwĩra maũndũ marĩa aratwĩkĩra? Na tiga macio aratwĩkĩra ma wĩra wa maendeleo ma gũkũ gwitũ. Thirikari ĩno ithuĩ nĩ ithuĩ twamĩrũĩrĩire, nĩ ithuĩ twamĩcaririe na ruo rũingĩ mũno, nĩguo kana tiguo? Nĩ twamĩethire na ruo rũingĩ. Thirikari ĩno kuma rĩrĩa president amĩnyitire, ũyũ deputy githĩ ndarĩ haha nĩ witũ? Maminista githĩ tũtirĩ na Mutahi haha? Na maminista angĩ mũgwanja me thirikari-inĩ ĩno ya William Ruto. Principal secretary arĩa twĩ nao nĩ 10 na acio 16. Maendeleo president nĩ auge kũrĩa kabirũ-inĩ gwitũ Kiambu, thoko department ĩmwe tu ya housing ĩtũhete bilioni 50, gũkũ Nyĩrĩ bilioni 21 cia maendeleo cia thoko cia affordable housing ta icio arathiĩ kũhingũra Karatina iria irakwo Nyĩrĩ. Macio nĩmo maũndũ twacaragĩria thirikari, nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Nĩkĩo ngũmũthaitha andũ aitũ, kahinda nĩ gegũka tuge ngarĩ kũhĩtwo nĩ mũndũ na mũthoni. Nĩ mũkandeithia tũhĩte ngarĩ, nĩ mũkandeithia tũhĩte ngarĩ, nĩgetha tũikare thirikari-inĩ ĩno tũkinyĩrie ciana citũ kĩrĩa twethaga thirikari-inĩ, nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema wewe ni mtu mzuri, sababu tangu tukuchague umetupea deputy president wa eneo la Mlima Kenya, umetupea mawaziri 7, umetupea principal secretaries 16. Zaidi ya hayo, ile serikali ambayo tulitafuta kwa uchungu mwingi, wewe umehakikisha kile ambacho tulikuwa natafuta tukitafuta serikali. Vile umesema uongozi sio urembo, hatukuwa natafuta urembo, hatukuwa natafuta kufurahisha mtu, tulikuwa natafuta kufurahisha hao wananchi na kuwaletea maendeleo ile wewe unatuletea hapa Nyeri na Mlima Kenya. Na tumekubaliana na hawa mashemeji wangu, sababu huwa tunasema chui akija kwa boma anawindwa na mtu na shemeji yake. Tutashirikiana na wao. Sisi tukitoka Kiambu wakiwa hapa kama mashemeji yangu, tuwinde chui, tuhakikishe umeendelea na hatamu yako ya pili, ili hii barabara dual carriage ifike mpaka Nyeri town. Nĩguo andũ aitũ? Ndacoka kũrĩa Gĩkũyũ ngeithanie, njĩre njamba cia gwitũ gũkũ ahiki nĩ ega, na thengio nĩ kũhe mũtumia, mwaheire mũtumia wa goro ũndoraga wega na akanderera twana wega, na wapenda sana.
Tumekubaliana hii barabara itoke hapa iende Nyeri town, si ndio? Dual carriageway iende Nyeri town, iende mpaka Chaka, si ndio?
Tumekubaliana iende huko. Lakini hii barabara mmesikia pia nimetangaza kuanzia mwaka ujao tunatoa hii barabara tunapeleka mpaka Isiolo. Nyie mnanielewa? Tunapeleka mpaka wapi? Alafu kutoka Makutano pale pia tunapeleka hiyo barabara mpaka Maua. Tunapeleka dual carriageway inaingia Embu, inaingia Meru, inaingia mpaka Maua, ili tuweze kufungua hii sehemu yote kuwe na barabara ya kutosha. Watu wa Nyeri tumekubaliana jameni? Mnasema tutembee pamoja? Mnasema tutatembea pamoja? Niko na PS wangu Bwana Alex Wachira, mpigeni makofi. Huyu muungwana anafanya kazi ama hafanyi kazi? Si huyu muungwana anafanya kazi ya stima? Niko na PS wangu Mama wa Ng'ombe, ni wa hapa nyumbani, mpigeni makofi. Niko na PS wangu Mama Muthoni, Mary Muthoni wa SHA, mpigeni makofi. Niko na Elijah Mwangi, huyu ni PS wangu wa mambo ya sports, ndiye ananisaidia sasa kujenga ile stadium ya Ruringu. Sawa sawa. Niko hapo na Madam Karogo ambaye alikuwa deputy governor wenu, sasa ananifanyia kazi kule kwa mambo ya East African Community. Niko na PS wangu wa defense Bwana Mariro, ni mtu anatoka hapa Laikipia. Niko na PS wangu Bwana Kilemi, anatoka hapa Meru, ni mtu ya MSME na cooperatives. Niko na PS wangu wa vijana anaitwa Fikirini Jacobs, anatoka Kilifi, lakini anasimamia vijana wote wa Kenya, mpigeni makofi. Niko na PS wangu wa mambo ya hii barabara, huyu ni injinia mkubwa sana, anaitwa PS Mbogwa, ndiye ananisaidia kufanya hii kazi ya barabara. Na niko na mrembo wenu hapa, bibi wenu wa hapa anaitwa Betty Sawa, si ndio? Na niko na deputy governor wetu wa Murang'a, mpigeni makofi huyo kijana, ni kijana shupavu sana. Na niko na Moses Kuria, nyinyi mnajua Moses Kuria? Huyo muungwana anaitwa Moses Kuria hapo. Sawa? Watu wa Nyeri tumekubaliana? Mimi nasema asanteni sana, mimi nawapenda, nawatakia heri, tuihamwe, Mwathani amurathime.